Government of Kenya will do whatever.
Abraham Kithure Kindiki, msomi mwenye umri wa miaka 52 aliyegeuka mwanasiasa, ameteuliwa na Rais William Ruto kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua kama naibu rais wa Kenya kufuatia kufutwa kwa Gachagua kwa njia ya kihistoria. Kindiki ambaye amehudumu kama waziri wa mambo ya ndani kwa zaidi ya miaka 2 alipata umaarufu alipomtetea Ruto katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC mwaka 2011. Ujuzi wake wa kisheria na uaminifu ulimpatia uteuzi wa kuwa naibu wa rais licha ya safari yake yenye changamoto katika siasa. Kindiki alikuwa sehemu ya timu ya mawakili waliomtetea Ruto katika mashtaka ya uhalifu dhidi ya ubinadamu kuhusiana na vurugu za baada ya uchaguzi wa 2007-2008. Mashtaka dhidi ya Ruto na rais wa zamani Uhuru Kenyatta hatimaye yalifutwa kwa sababu ya kile kilichoitwa na upande wa mashtaka kuwa ni vitisho kwa mashahidi. Licha ya mafanikio yake, Kindiki amekabiliwa na uchunguzi wa umma kuhusu utajiri wake, akifichua kwa bunge mapema mwaka huu kuwa anamiliki utajiri wa dola milioni 5.4, kiasi ambacho anasema kimetokana na kampuni yake ya uwakili na biashara ndogo ndogo. Pia amekosolewa kwa jukumu lake katika kushughulikia maandamano ambayo yaligharimu maisha ya watu zaidi ya 60. Baada ya maandamano hayo, Kindiki alilaumiwa kwa madai ya ukatili wa polisi wakati wa maandamano yaliyokuwa yakiendeshwa na vijana. Ingawa alifutwa kazi mwezi Julai kwa lengo la kutuliza hasira za umma, Kindiki aliteuliwa haraka tena katika baraza jipya la mawaziri na Ruto. Akizaliwa katika familia maskini akiwa mtoto wa mhubiri katika eneo la Mlima Kenya, Kindiki ni mmoja wa watoto tisa ambao wote ni wasomi au watafiti. Ana shahada ya uzamivu katika sheria kutoka Chuo Kikuu cha Pretoria na aliwahi kuwa naibu mkuu wa Chuo Kikuu cha Nairobi kabla ya kuingia kwenye siasa. Licha ya kukosa nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2022, wafuasi wa Kindiki wanamwona kama kiongozi wa umoja, wakati wakosoaji wake wanasema hana uwezo wa kuvutia umati kama mtangulizi wake Gachagua. Sasa baada ya bunge la Kenya kumuidhinisha, Kithure Kindiki anachukua rasmi wadhifa wa naibu rais wa Kenya, akiweka historia mpya katika uongozi wa nchi hiyo.